Karibu katika YouTube channel yangu. Kama bado hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please like katika godoro gumba, alafu usisahau kucomment chini kabisa katika comment section. Naelekeza jinsi ya kuongeza tako, kuongeza hips na kufanya kuwa na shape nzuri kabisa. Kwa hiyo basi, hii njia ni asili kabisa na haina madhara yoyote. Vifaa nitakavyotumia, tutumia aloe vera gel kama unavyoiona hapo kwenye boxi, we just need it baby. Alafu pia nitatumia mafuta ya olive oil, is the best oil I think for my opinion. Kwa hiyo you should be have olive oil, unatakiwa uwe nayo kabisa hayo mafuta nyumbani kwako, hata kupikia mboga. Pia tutumia mafuta ya Vaseline. Kama huyajui ndani yako hivi, ni mazuri sana haya mafuta. Alafu pia tutatumia corn flour, tutumia unga wote wa dona. Yaani unga wa dona utakaoupata jamani ni mzuri sana kila nyanja. Kwa utatumia unga wa dona katika kutengenezea dawa yako. Jinsi ya kutengeneza, kwanza tafuta kisosi au sehemu yote uliokuwa nayo. Mimi nina kisosi changu kama hiko unachokiona nitakachokitumia, na kiweka hapo vizuri kabisa. Pia nitaweka 1 spoon of corn flour, yani kijiko kimoja cha unga wa dona katika sahani yangu. Ni kama unavyoona hapo, unga wangu wa dona ni mzuri sana jamani. Huu unga una lishe nzuri sana. So lishe tu ya kula, hata lishe ya kuongeza vitu vingine. Kwa hiyo ukishamaliza hapo utachukua mafuta ya aloe vera gel, yani gel yako ya aloe vera, utaweka pia kijiko kimoja cha aloe vera gel. And after aloe vera gel, please, ukishaweka mafuta ya aloe vera gel, you need to mix it well as well. Kwa hiyo ukianza kuchanganya, hakikisha unachanganya vizuri sana. Changanya mpaka pale mchanganyiko wako kati ya dona yako pamoja na aloe vera gel yako vimechanganyika vizuri na kuleta rangi nzuri na inayovutia kabisa. Alafu ukishamaliza hapo sasa, umeshamaliza kuchanganya mchanganyiko wako huo wa aloe vera gel kama unavyoona hapo nilivyokuonyesha, utachukua mafuta ya Vaseline, utapima pia kijiko kimoja peke yake. Utaweka kijiko kimoja katika mchanganyiko wako and then start to mix it well as well. You can mix it until it will get better, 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 better kabisa. Kwa hiyo ukichanganya vizuri utapata matokeo yako ya haraka zaidi kuliko kuchanganya kwa haraka haraka. Kwa hiyo you need to mix it well and use your time for mixing, just for mix it. Ukishachanganya vizuri kama unavyoona mchanganyiko wangu ulivyokuwa sasa hivi, utachukua mafuta ya olive oil, and olive oil yako tutaiweka katika mchanganyiko wetu, na yenyewe pia tutapima pia kijiko kimoja peke yake. Yaani kijiko ambacho utakitumia kupimia, utapimia hicho kila kitu. Utapima kijiko kimoja cha mafuta ya olive oil, utachanganya vizuri olive oil yako, utachanganya vizuri kabisa mpaka pale itakapochanganyika vizuri kabisa. Changanya mpaka pale utakapohisi rangi yako ile ya vitu vyako vile nini vimepotea. Umeona mchanganyiko wangu ulivyokuwa? It's very smooth jamani. Umekuwa mzuri kiasi kwamba yani mimi mwenyewe yani hata nina utamani hapa. Ukishamaliza hapo sasa kuchanganya vizuri, chukua mkono wako. We need to use your hand and your finger. Tumia vidole vyako kumassage tako lako. Utamassage maeneo ya tako, you can massage on hips pia, alafu don't massage on stomach please baby. Utamassage sehemu hizo nilizokuambia, tako pamoja na hips peke yake. Massage vizuri kwa muda wa dakika 5. Unaweza kutumia dakika 5, even 10 minutes is no problem at all. You can massage, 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 massage mpaka pale utakapojilizisha tako lako lote limeenea, yani mchanganyiko wako huo wa corn flour. Ukishamaliza kumassage sasa, utaenda kunawa kwa kutumia maji ya baridi kabisa. Use cool water for washing it your buttock. And after you finish it, please tumia hiyo kwa muda wa siku 21 na kuendelea. Ngoja nikuelekeze kazi ya kila kimoja. Kwanza kabisa, corn flour inafanya kazi ya kufanya kitu kuboost Some places. Ndio maana hata kama ukila unga wa dona mtu unashangaa kanenepa, anieleweke amenenepaje. Kwa hiyo ukitumia kwa nje it help you kufanya tako lako likue. Alafu pia ukitumia Vaseline, kama unavyoona Vaseline it has always vitamin E. If it has vitamin E, it means that it's help jamani. Alafu Vaseline ni mafuta ambayo ni mazuri mazuri sana. Hutakiwi kuwa na vitamin E ukiwa na Vaseline jamani. Hapo unakuwa umemaliza kila kitu. Kwa hiyo ni mazuri kwa ngozi, ni mazuri kwa kufanya kitu kiboost, yani ni mazuri kwa kweli. Alafu pia ukitumia olive oil, olive oil for me jamani is the best oil ambayo ninaijua kwa sasa hivi until nimeanza kuyajua haya mafuta. Yanafanya kazi nyingi sana to the skin care, yani kwa ajili ya ngozi zetu, yani yanasaidia sana. Alafu tukizungumzia kuhusu aloe vera gel, when we talk about aloe vera gel, we don't talk about aloe vera gel which you see on my things here. Unaweza ukatumia aloe vera gel pia ya miti, au unaweza ukatumia aloe vera gel ya kopo kama ya kwangu. Zote zinasaidia, lakini the best way you can use the aloe vera gel, the pure one, original one, sio ambayo imetengenezwa kama ya kwangu. Hii hapa inakuwa ufanyaji wa kazi uko chini kidogo kuliko ambao utapata the pure one. Kwa hiyo hiyo itakusaidia kuongeza tako lako. Kama umependa video yangu, please like and comment.